Ngapi hapa?
Nyumba moja za kawaida tu milioni 20 mpaka 30.
Kwa hiyo mnaweza nyinyi mapato yenu.
Kama tulivyokuambia, Manispaa ya Tabora wamekamilisha ujenzi wa madarasa yote 60 kwa 100% pamoja na madawati.
Safi safi.
Lakini vile vile katika kila madarasa mawili wameweza kutengeneza ofisi ya walimu ambayo ilikuwa iko katika budget. Kwa hivyo wameweza kusave fedha milioni 20 kwa kila darasa, wakapata madarasa mawili kwa milioni 40, lakini kupitia ile ile milioni 40 wakapata ofisi ya walimu. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa kuzindua na kuweza kukagua, lakini tunakukaribisha kwa neno ambalo utaweza kwa
Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Katibu Tawala Mkoa, viongozi wote kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Makao Makuu, Sekretarieti ya Mkoa, Halmashauri wakiongozwa na mkurugenzi wetu na mstahiki meya, walimu wetu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi.
Ndugu zangu, wala sina maneno mengi, lakini nimefurahi kuona madarasa mawili kati ya madarasa 12,000 ambayo yanajengwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wanasema tusiseme sio pesa za rais, lakini ni pesa za rais kwa sababu yeye ndiyo amepitisha maombi yetu na tukaweza kupata hizi fedha. Kwa hiyo nimefurahi kuona kati ya madarasa 12,000 ya kidato cha kwanza madarasa 60 yapo katika manispaa ya Tabora. Na kipekee niwapongeze sana mkuu wa mkoa, umeniambia manispaa mbili, halmashauri mbili zimekamilisha ujenzi, lakini kwa sababu niko Tabora manispaa, nikupongeze mkuu wa wilaya mdogo wangu Nawanda, Dr. Nawanda, mkurugenzi wa halmashauri ukiongoza watendaji, lakini mstahiki meya baraza la madiwani kwa kusimamia vizuri ujenzi wa madarasa haya ya kidato cha kwanza. Kwa hiyo madarasa kwa macho yanapendeza. Ndio maana sasa kazi ya wataalamu wetu tunaamini kwamba mlifuatilia kwa karibu ujenzi huu. Kwa hiyo nimpongeze pia mkuu wa shule kwa sababu na nyie ndio mliweza, na mwenyekiti wa bodi ya shule nilikuona dada yangu sijui yuko wapi, tunawapongeza sana. Lakini ujumbe mkubwa ambao nataka kusema kwa wanatabora ni kwamba Rais Samia ataendeleza kazi kubwa na nzuri iliyoanzishwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha watoto wetu wa Tabora wanapata elimu ya sekondari na msingi bila kikwazo. Wanaomaliza kidato cha tano, cha nne, waliomaliza kidato cha nne manispaa ya Tabora mwaka huu 2021 wako 2579. Hao ndio form 4 wetu waliofanya mitihani mwezi uliopita katika manispaa yetu ya Tabora. Kwa sababu Rais Samia amedhamiria kuhakikisha anaongeza fursa za watoto wetu wa Tabora kupata elimu. Kidato cha kwanza Januari 2022 kwa manispaa ya Tabora watakuwa ni 4922. Kutoka 2579 hadi 4922. Samia Suluhu Hassan oye.
Oi.
Kwa mara ya kwanza madarasa 60 yamejengwa kwa mpigo katika manispaa yetu ya Tabora. Kwa hiyo nirudie kutoa wito wangu ambao nilisema kule ndani. Tunataka watoto wote 4922 wa manispaa ya Tabora tarehe 17 wawe darasani. Kama hawatakuja katika shule zetu za sekondari, tunataka kuwatrace tuwajue wameenda shule zipi. Hatutaki kumwacha hata mtoto mmoja kutoendelea na elimu ya sekondari. Kwa hiyo tuendelee kufanya maandalizi kama mkurugenzi, kama nilivyosema, tuondoe vikwazo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Leonard Nyansebwa, mkuu wa shule Kariakoo Sekondari. Karibuni. Yeah. Halmashauri ya Manispaa ya Tabora, taarifa ya mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi. Utangulizi. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, shule ya sekondari Kariakoo ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 40 iliyopokelewa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021. Fedha hizi zilipokelewa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi, jengo ambalo liko mbele yetu Mheshimiwa Waziri na sisi sote hapa. Ujenzi wa vyumba hivi vya madarasa ulianza tarehe 3 mwezi wa 11 2021 Na kukamilika tarehe 5 mwezi wa 12 2021. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unatekelezwa kwa kutumia fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 IMF. Fedha iliyotumika. Mradi huu wa ujenzi wa vyumba viwili na ofisi umetekelezwa kwa njia ya force account, Mheshimiwa, ambapo kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 39,992,200 zimetumika kununulia vifaa na gharama za ufundi. Fedha zilizobaki hadi sasa, kiasi kilichobaki ni shilingi 7,800 katika utekelezaji wa ujenzi wa vyumba viwili hivi. Madhumuni ya mradi. Mradi huu wa ujenzi wa madarasa kama ulivyokamilika, hakika utasaidia sana kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani, pia kuboresha ustawi wa wanafunzi na taaluma kwa ujumla, na hivyo kuinua ufaulu wa wanafunzi.